Atakuwa mfano. Naona anakuwa mfano. Alituletea lori ya changarawe tukijenga madhabahu, alikuwa hana kazi, na sasa Mungu amempea kazi. Mungu alimpea kazi ya kwanza, ikawa ya vita, ikawa ya mashindano. Akakuja hapa nikamwambia, Mungu anataka ubaki zero ndiye akupe kitu ingine. Ingekuwa ni wewe ungetoroka kanisa. Nikamwambia, maana kitambo alikuwa akiambia mke wake, hii pesa napata ni ya kwangu. Nikamwambia Mungu anataka kuonyesha kwamba hii sio nguvu zako. Mwezi wa kwanza alikuwa na wanatuletea chai na chapati na maandazi kila siku tukiwa fasting. Tulikula hapa kila siku, hakuna siku alikosa. Na alikuwa hana kazi, lakini Mungu ni nani? Baada ya siku zote tumeenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka amechimba choo. Wanaacha kazi zao wanakuja kuchimba choo. Sasa Mungu amempea kazi yenye haina mashindano.
Amen.
Kazi ya kwake mwenyewe. Na hata hivi bosi wake alikuwa amesafiri, na kwa sababu anakuja ndio atapangana, atakuwa anapatikana kwa ibada. Sasa najua, usiulize chairman wa kanisa ako wapi. Sasa najua mahali chairman yuko. Hata nikiwa hapa najua. Kuna mtu ukiniuliza nitakwambia hata sijui ameenda wapi. Lakini huyu naye najua mahali yuko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na vile Mungu ni wa maajabu, by the way, kabla tupate ushuhuda wa pili. Mungu ni wa maajabu sana. Imagine tumebaki na Elia. Inabidi tumuombee Elia. Tusijui tumuombee haraka ama tuache akae kae. Maana wanaume wenzake wamepata kazi. Shida ni wapate kazi mpaka Sunday. Hiyo ndio mbaya. Na hawa watu walikuwa wanakuja kukesha hapa. Wachana na kukesha Friday. Huyu Jacob alikuwa anakesha every Monday na mke wake hapa. Na sijui ni ufunuo gani walipata. Wakati nilimwanoint Elia, walinikujia kwa ofisi. Wakasema hata sisi tunatamani. Nikamwambia siku yenu itafika tu, msiwe na haraka. Siku yao ilifanya nini? Tangu ni anoint mambo yakaanza kubadilika. Amen. Mutua naye alilia sana. Steven, nitapataje kazi? Nitapata lini kazi? For information, juzi kushinda jana amerudi nyumbani saa 6 za usiku, maana kazi ni nyingi na hawezi maliza.
Amen.
Alafu imagine vile alikuwa anakuja anatengeneza vyombo hapa. Anakuja Tuesday anakesha hapa. Kila Tuesday alikuwa anakesha. God will reward you in the name of Jesus.
Amen.
Huyu mwanamke ametushuhudia alikuwaga na uvimbe. Hiyo ndio amesahau kutuambia. Alikuwaga na uvimbe. Siku moja akaombewa, akaenda kwa nyumba, akajisikia tu aende kujisaidia. Akasikia kama kajiwe kametoka kwa tumbo puru. Ndio hivyo iliisha. Na sio yeye aliniambia, watu ananiambia alimpeleka mpaka kwa waganga. Ama ni uongo? Mpaka kwa waganga. Alipopona mume wake hakuambiwa na mtu nenda kanisa. Alijileta mwenyewe. Na hakuwahi enda kanisa akiwa mtu mzima, alikuwa akienda akiwa mdogo. Lakini akajileta mwenyewe na akaamua kumfuata Mungu. Ndio huyu leo ni chairman wetu. Ndio huyu leo amepewa kazi na Mungu. Hii mambo unapewa kitu polepole.
Amen.
Kuna ingine unapewa iko njiani.
Amen.
Hata we Elia kazi yako iko njiani. Hii mambo naambiaga mtu usiwe na haraka naye. It is coming. Nimesema tena, it is coming.
Jacob ako kazini, kama Steven ako kazini, kama mke wa Isaac amejifungua mtoto wa kiume, ai, we acha tu. Huyu Mungu anapeanga watu vitu. Aliyempea Jacob. Unajua Jacob alikuwa akiniambia mimi nikipata pesa nitarudisha mkono, nitakuja ambia we, hizi ni siasa tu. Na wewe ukuwe mmoja wao ambao utabarikiwa zaidi. Kuna vitu Mungu anakufanyianga hata ukitoa 100,000 haitoshi. Unaelewa hivyo? Unaelewa? Na umi kwanza aliponipatia hiyo sadaka akasema sasa nimesikia amani. Yaani hangeitoa hangesikia amani. Alipoitoa akasema nimesikia amani. In the name of Jesus, Mungu akupe vitu ili usimame na yeye in Jesus name. Mwezi wa tano kuna watu watapata kazi. Mwezi wa tano kuna watu watapata kazi. Mwezi wa tano kuna watu watapata pesa in Jesus name. Pigia Yesu makofi kabisa. Si uinue mikono yako juu, tumwombee Jacob. Baba, katika jina la Yesu namwombea Jacob ukambariki. Kuna baraka nazihitaji zaidi kuliko hizi ulizompa. Ninaomba ukafungue anga yake, fungua boma yake, fungua maisha yake, fungua tumbo la mke wake. Bwana, ninaomba sasa katika jina la Yesu, baraka zitawafuata kuanzia leo na laana hazitakuwa juu yao. Hawa wamebarikiwa wakiingia na wakitoka. Apate kibali kazini, apate kibali kazini, apate kibali kazini, apate kibali kazini. Anapopata kibali, Bwana, utukufu wote utakurudia wewe in Jesus name.